Okay, bwana, tunaweza kusema pumzika kwa amani. Ni neno pekee ambalo limebakia kwa sasa. Najua wengi itawasikitisha kuhusu habari ya Manyanya ambaye yupo kwenye movie au tunaweza tukasema episode ya Dunia katika chaneli ya Esma. Manyanya bwana, kwanza tupate historia yake fupi kwanza kabla hatuja kuonesha hapo mbele siku na tarehe ambayo wanaenda kupumzisha mwili wake. Manyanya amezaliwa katika kijiji kimoja kinaitwa Zangda, kipo Dodoma. Na hapo baada ya kuzaliwa alikuwa anasumbuliwa na maradhi mbalimbali ambapo aliugua ugonjwa wa ukoma, ndo maana akawa kichwa chake unaona pale juu kina alama. Basi baada ya hapo alikuwa akasoma shule mbalimbali na sekondari na msingi. Baada ya hapo akahamishia makazi yake Dar kabla hajaenda kujiunga na chuo cha VETA. Baada ya hapo alikutana na Bichwa ambaye ndo mmiliki wa Bichwa Company katika movie, na hapo akachukuliwa na kutengenezwa na kuwa mwigizaji mtata na nguli saizi. Lakini tunaweza tukasema apumzike kwa amani, maana alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 1992. Manyanya imesemekana ni ghafla tu hivi juzi alipotoka kwenye interview alipata ajali mbaya ambayo imepelekea umauti wake hii leo. Wengi wakijiuliza Manyanya nini kilimpata, lakini ndo hivyo, dunia haina mwenyewe. Kikubwa wote tunaosema hapa tunaweza tukasema wote tumwombe Manyanya apokelewe kwa amani, maana kifo kila binadamu ameumbiwa. Itakuwaje sasa katika movie ya Dunia? Wengi wanajiuliza, lakini bwana ilibidi afe ndo watu wengine waendelee. Kwa hiyo hili nakwambia kabisa kwamba mwili wake upo tayari Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo utaenda kupumzishwa hii leo katika viwanja na viunga vya Mbezi Beach. Sasa wewe ambaye huamini na unashusha comment na matusi na kuonea huruma tu, maana nakuletea taarifa hizi ni za kweli kabisa kwamba Manyanya hayupo katika hii dunia. Kikubwa kumbuka kwanza kusubscribe. Kama utakuwa huja subscribe, wewe utakuwa ni mpumbavu kama chawa na utakuwa mpenda sana totos kama chea. Kwa hiyo hakikisha una subscribe hii channel yetu na usiwe mnafiki kama alama hizo. Na kwambia kabisa kwamba hakikisha umesubscribe ili ujue jinsi gani Manyanya ataenda kupumzishwa katika sehemu yake hii leo. Pumzika kwa amani Manyanya.